So guys, mimi mniruhusu kusema ya kwamba safari ama ziara ya William Samoei Ruto, rais wa nchi ya Kenya, imekuwa ya mafanikio nchini Tanzania, lakini vile vile pia ni safari ambayo ilikuwa na maneno mengi sana ambayo tutayaleta hapa moja baada ya moja, tukiweza kuyachambua yale ambayo yaliweza kuzungumziwa kule, yale ambayo yatafaidisha Mkenya na yale ambayo yatafaidisha Mtanzania na yale ambayo yatafaidisha wote kwa pamoja, Mkenya na Mtanzania. Lakini kuna hili hapa ambalo lilikuwa ni kama ombi la wabunge wa nchi ya Tanzania ama ombi la wabunge ndani ya bunge la nchi ya Tanzania kwa nchi ya Kenya ama kwa Rais William Samoei Ruto. Tuweze kumsikiliza ama tuweze kusikiliza mbunge huyu akimwombea dua Rais William Samoei Ruto ili aweze kuwa kiongozi mwema na ili aweze kujishindia uchaguzi unaokuja nchini Kenya, aweze kuwa rais kwa awamu nyingine, na vile vile pia aweze kudumisha upendo ambao upo ama upendo ambao utakuwepo baina ya nchi hizi mbili, that is Kenya na Tanzania.
Nikuachie neno la Bwana Rais Ruto. Neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 121 mstari wa 7 mpaka wa 8. Na mimi kwa sababu pia ni mpako mafuta, ninakuachia upako Rais Ruto utakaporudi Kenya. Neno la Mungu linasema Bwana atakulinda na mabaya yote, Bwana atakulinda nafsi yako, Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Rais Ruto, Bwana amekupa kibali, usiogope. Sisi wa Tanzania tunajivunia kazi za Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi wa Tanzania tunathamini kazi na mageuzi makubwa rais wetu aliyefanya katika nchi hii, na kwa sababu wewe umechagua kumwamini rais wetu kama dada yako, sisi wabunge wa Tanzania ni nani tusikuombee wewe ushinde uchaguzi wako mwakani. Bwana akubariki, neema ya Mungu ikufunike, malaika wa Bwana wakuatamie. Nenda Shujaa Ruto, tutakukumbuka wa Tanzania. Sisi ni damu yako, sisi ni mifupa yako. Bwana akubariki na kutengemaza katika jina la Bwana. Asante Rais Ruto.
So ni maombi yenye nguvu, ni maombi mazuri, ni maombi ambayo ametakia wema na ametakia mema Rais William Samoei Ruto, rais wa nchi ya Kenya. Lakini pia vile vile nione ya kwamba ama tukumbushane ya kwamba ni maombi ambayo yataonekana tofauti na wananchi wa nchi ya Kenya, ama ni maombi ambayo yataonekana yamekeuka mapendekezo ya baadhi ya wananchi wa nchi ya Kenya. Kwa nini nauliza hivyo ama kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kuna asilimia kubwa sana nchini Kenya, na hii ni ukweli na hivi ndivyo ambavyo uhalisia upo, ya kwamba kuna asilimia kubwa sana ambayo wapo nchini Kenya ambao kwa sasa wanazungumza ama wanasemezana kila wakati kuhusiana na uchaguzi ambao unakuja mwakani, mwaka wa 2027, ambapo wananchi wa nchi ya Kenya wataenda kwenye debe kupiga kura ili kumchagua yule ambaye atakuwa kiongozi wao ambao ataongoza nchini hapo, ambapo wengi sana ama baadhi yao niseme, mtumia neno kwamba baadhi ya Wakenya wengi wao wanatumia neno la one term. Yani one term wakimaanisha kwamba ni mwongozo ama ni mtu ambaye ataongoza kwa muhula mmoja peke yake, wakimaanisha kwamba William Samoei Ruto watamfanya awe kiongozi ambaye atakuwa rais nchini Kenya peke yake, ambaye ataongoza kwa muhula mmoja peke yake, na hivyo basi atoke kiongozi mwingine aweze kuingia pale, ikizingatiwa kwamba kiongozi toka Kenyatta aweze kuongoza nchi ya Kenya aliongoza zaidi ya mara mbili, Moi aliongoza zaidi ya mara mbili, Kibaki akaongoza zaidi ya mara mbili, na Uhuru Muigai Kenyatta pia vile vile akaongoza zaidi ya mara mbili. Lakini wananchi wa nchi ya Kenya baadhi yao wamesema kwamba William Samoei Ruto ndio atakuwa kiongozi peke yake kwenye urais ama kwenye kiti cha urais ambaye watafanya aweze kuongoza kwa mara moja peke yake. So kuna baadhi ya Wakenya nimeona wamekuja na hasira sana kwenye hino video ambayo ilikuwa imeweza kudondoshwa pale Ikulu nchini Tanzania, ambapo mbunge huyu alionekana kwamba anasifia William Samoei Ruto baada ya kwamba ameweza kuungana na Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi ya Tanzania. Hivyo basi akasifia na kusema kwamba kama vile ambavyo Samia Suluhu Hassan anatutengenezea mazuri hapa nchini, Kwa nini sisi tusikusifie wewe William Samoei Ruto na tukuombee wewe William Samoei Ruto, kwa sababu umetuonyesha undugu na umetuonyesha kwamba unashikana na dada yako ambaye ni rais wetu hapa nchini William Samoei Ruto, kwa kutuletea maendeleo na kwa kutuonyesha kwamba nyinyi ndio watu ambao mtaunganisha hizi nchi mbili. Basi sisi kama wabunge wa nchi ya Tanzania hatuna budi isipokuwa kukuombea Mwenyezi Mungu na kukutakia mema na heri, amani kokote ambako utakwenda, na vile vile pia tukuombee ili uweze kushinda uchaguzi ambao utakuja, uweze kuidhinishwa kama rais wa nchi ya Kenya kwa mara ingine tena, ambao ni muhula mwingine tena. So baadhi ya Wakenya wamekuja hapa na kusema kwamba hatutaki huyu jamaa aendelee kuongoza nchi ya Kenya. Tunataka maombi ya wananchi wa Tanzania pamoja na wabunge wa Tanzania waweze kuiombea Kenya iweze kutokana na Rais William Samoei Ruto ili wapate kiongozi mwingine. Hayo sio maneno ya KG Chipande wala sio maneno yangu na sio maneno ya kujitungia, ni maneno ambayo nimeyasoma na kuyasummarize kwenye comment ambazo zilikuwa zimewekwa. Ukitaka kuona na hino video utaenda kwenye zile video ambazo ziliwekwa jana tarehe 5 mwezi wa 5 ambazo ziliweza kuwekwa na Ikulu pale, ziliweza kuwekwa kwenye channel ya Ikulu ya Tanzania, ambao walikuwa wanazungumzia swala hili kwa uzito sana, na kwenye comment section pale utaona Wakenya wameingilia sana na video na kujaribu kusema kwamba hawataki na hawahitaji maombi ambayo yanafanywa na wabunge wa Tanzania ili waweze kumuidhinisha ama ili William Samoei Ruto aweze kuidhinishwa kuwa rais kwa mara nyingine. So video ni nyingi sana zimeweza kutoka, ama maneno ni mengi sana ambayo yameweza kutoka, ambapo kuna baadhi ya maneno inakaa kama vijembe kutoka kwa Samia Suluhu Hassan kwenda kwa William Samoei Ruto, na vingine vile pia vile vile maneno mengine pia akawa kama vijembe ambayo yalikuwa yametoka kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto ambayo yalikuwa yanaenda kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. So ungana na mimi hapa, nitakujulisha na nitakueleza na tutachambua kila neno lililoweza kutolewa Ikulu na kila neno lililoweza kutolewa kwenye hino wizara nzima, not wizara but nasema kwenye hino kuzuru kuzima kote kwa William Samoei Ruto ambao alielekea nchini Tanzania. Na mwisho wa siku bado niseme kwamba tushukuruni sana kama Wakenya baada ya kwamba William Samoei Ruto aliweza kupokelewa vizuri kifahari na kupewa heshima yake kama rais nchini Tanzania, hata baada ya kwamba kuna malumbano kadha wa kadha kwenye mitandao, lakini tumeona dhahiri shahiri ya kwamba sisi ni mandugu na undugu wetu utadumu na undugu wetu hauwezi ukavunjwa kwenye matusi ya mitandaoni na baadhi ya wetu wengine kiwa chache.
Sasa tulipokuwa tunaongea ndani kule, nilimbana Ruto, kaambia umekwenda kutangaza refinery Tanga, mbona mimi sijui? Sasa atasema mwenyewe pale kwa nini katangaza.